Je, wajua Sunrise ilianzia wapi? Nani alianzisha Sunrise? Lengo gani lilikuwa la Sunrise? Kwa nini iitwe Sunrise? Leo ungana nami mwalimu wako Fasadi Saranga nikiwa nakuelezea historia ya Sunrise mwanzo hadi mwisho. Sunrise ilianzia mwaka 2017 huko Mtwara. Mwanzilishi wa Sunrise anaitwa Fasadi Mohamed Saranga akishirikiana na rafiki yake kipenzi Isa na Mtike. Walianzisha Sunrise kwa lengo hasa la kuambia vijana kwamba kupitia ujasiriamali unaweza kujiajiri, kupitia shughuli mbalimbali unaweza kujiajiri.
Maana halisi ya Sunrise ni kama jua limechomoza, au kwa Kiswahili kizuri tuseme kumekucha.
Pia Sunrise ilishirikisha sana watu tofauti tofauti, ikiwa na sera ile ile ya kusema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida.
Sunrise ikiwa nawaambia vijana kwamba kumekucha, ujasiriamali ni ajira, tupunguze utegemezi wa kutegemea kuajiriwa. Kwa hiyo ndio maana tuliita Sunrise. Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Sunrise ilianza kufanya kazi mbalimbali kama kutengeneza vipochi vya shanga.
Utengenezaji wa sabuni ya maji, dawa chooni, jiki.
Pia ilikuwa inafundisha kutengeneza makacha, yani zile bracelets.
Sunrise ilikuwa inafundisha utengenezaji wa sabuni ya kunawia, sabuni ya mikono ile.
Sunrise ilikuwa inafundisha vitu vingi vizuri kadha wa kadha, ikiwa inatumia sera ile ile ya chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali ikiwa ya hali isiyokuwa ya kawaida. Ilifanya vitu vingi na huku wenyewe ikiwa inatengeneza bidhaa mbalimbali. Ilikuwa inatengeneza vipochi kama tunavyoona hivyo, ubuyu wa vipande, vitu kadha wa kadha wakiwa wanauza na kujipatia kipato. Kitu kizuri ambacho Sunrise kilifanikiwa ni kutangaza formula yake mpya, sabuni ya maji ambayo ilikuwa na ubora wa hali wa juu sana. Ulikuwa inaitwa Super Formula ambayo ilikuwa inafundishwa na Mwalimu Saranga tu kutoka Sunrise. Moja ya mafanikio makubwa sana, ile sabuni ilifundishwa na wanafunzi wengi sana. Mpaka sasa Sunrise imefundisha wanafunzi wengi wengi sehemu mbalimbali na wengine wajipatia. Mnamo mwaka 2019 mwezi wa 6, mwalimu wa Sunrise akaanzisha idea ya kutaka kufundisha mtandaoni, yani online teaching. Akaanza kushuti video na kuanza kuziweka YouTube na kuanza kuzifundisha. Ni Mwalimu Saranga huyo, akaanza kuzifundisha, akaanza kufundisha watu mbalimbali huko YouTube. Pia akawa anautumia sana mtandao wa Facebook katika kujitangaza. Akaanzisha page mafunzo ya ujasiriamali Sunrise. Pia yeye mwenyewe akabadili jina lake akajiita Fasadi Saranga wa Sunrise. Lengo hasa ni kuitangaza Sunrise ifike juu zaidi. Sunrise ilitangazika masikioni mwa watu, walifahamiana na watu wengi sana. Sunrise ilifahamika kila sehemu, kila kona ya Tanzania. Kila mtu aliwishi siku moja haje Mtwara na kujifunza. Ila tukasema kupitia online watu watajifunza mengi zaidi. Basi kozi ya online ikazidi kuendelea, ikazidi kuendelea na watu wakawa wanapenda kujifunza. Walijifunza wengi wengi sana. Mtu wa kwanza kujifunza online anaitwa Jessica Msindai. Huyu mdada yuko Kenya. Mungu amjalie Jessica, maana yote ni mazao kupitia kwake yeye. Hii ni yote ni historia ya Sunrise. Sunrise imefundisha sehemu nyingi, vikundi vingi mkoani Mtwara, Lindi, Mtwara na mkoa wa Ruvuma kwa wilaya Tunduru. Imefundisha sehemu nyingi sana. Moja ya mafanikio makubwa ya Sunrise ni kufanya kazi na Safari Radio ambayo radio maarufu kwa kusini, na kuweka matangazo yake na kufundisha huku, na kufundisha sehemu mbalimbali. Pia moja ya mafanikio makubwa Sunrise, tukumbuke kwamba waanzilishi wa Sunrise ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sauti Mtwara. Waliitwa na mkuu wa chuo na kufanya kazi na kuwaambia, kuwapa pongezi kubwa sana. Ni moja ya mafanikio makubwa sana kuitwa na mkuu wa chuo na kupewa hongera kwa kitu ambacho mnakifanya. Yote haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na jitihada za Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Sunrise iligubikwa na changamoto nyingi, ila walizidi kupambana, walizidi kutumia misemo mbalimbali ili kuweza kujipa imani na kuweza kujinufaisha wenyewe peke yao. Hii ni Sunrise. Lengo hasa la Sunrise ilikuwa ni kuwabadilisha watu waache kutumia zile misemo mbalimbali kama ukipata tumia, ukikosa jutia. Misemo mbalimbali ambayo inakatisha tamaa, mimi wa hivi hivi, kulaumu serikali bila kufanya kazi. Vitu hivi Sunrise ilikuwa inapita na kusema, kuwasema watu kwamba vitu kama hivi sio vizuri, tunatakiwa tujiajiri sisi wenyewe. Tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana Sunrise kuifanyia kazi, kufanya watu, tulifikia wajasiriamali wengi sana, na sisi tulikuwa na sera yetu moja tu, kwenye tatizo tatua tatizo. Maana yake sisi tulikuwa tunaangalia matatizo ya sabuni ya maji, tunatatua tatizo, tunatengeneza sabuni bora zaidi. Matatizo ya batiki na chuja, tunatengeneza batiki bora zaidi na kufundisha watu. Tulikuwa tunatengeneza vitu vingi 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 sana, imradi Sunrise iweze kupanda juu na kuwa juu zaidi. Hii ndo Sunrise. Hii ndo Sunrise ambayo inafanya kazi hadi leo.
Wito kwa vijana wenzangu, tuweze kujiunga na Sunrise, tuweze kujipatia mafunzo mbalimbali na uweze kujipatia kipato we mwenyewe. Sunrise, ada ya Sunrise ni ndogo sana kwenye kujiunga. Unajiunga kwa mafunzo 15,000, pia online unajiunga kwa shilingi 5,000. Hiyo ndo ada ya Sunrise. Ila kumbuka ujuzi unaopata ni mkubwa zaidi kuliko hata hiyo 15,000 ambayo unaitoa. Hii ndio Sunrise. Inafundisha vitu vingi, nadhani kama mnavyoviona hapo. Hayo makapu ya plastiki ambayo kamba za plastiki inafundisha pia. Kuna vitu vingi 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 vingi. Moja, mpaka sasa Sunrise YouTube ina subscriber 235. Mpaka sasa ina subscriber 235 ikiwa na lengo la kufikisha 1000 ndani ya mwaka mmoja na kuongeza video zaidi ya 50 za mafunzo. Pia hapo ndo Sunrise itafanya kazi. Moja ya video ambayo inaongoza kuwa na viewers wengi ni ya ubuyu wa vipande. Hii video ndo inaongoza kuwa na viewers wengi. Kwa hiyo Sunrise inafanya kazi sehemu mbalimbali. Ewe kijana, unaisaidia nini jamii yako? Unganisha watu wanne watano, wapigie Sunrise kwa namba inayotembea hapo. Ukishawapigia watakuja kutoa mafunzo. Hivi uliwahi kuwaza siku moja kwamba utaifanyia makubwa jamii yako? Je, thamani ya elimu yako jamii inafahamu vipi? Hebu fanya mambo kwa ubora wa hali ya juu. Kusanya watu, waambie kuhusu Sunrise, wa Sunrise watakuja kutoa mafunzo ya ujasiriamali kama ilivyo kwa vijana wengine ambao walifanya hivyo, akina Juma Chabu, watu wengine kaza wa kaza, Ahmad Faina, ambao walifanya vitu kama hivyo, kuunganisha watu ili watu waweze kupata ujuzi wa vitu kutoka Sunrise. Sunrise inafundisha vitu vingi kama unavyoona mapicha mbalimbali hapo ya wanafunzi wanajifunza utengenezaji wa vitu mbalimbali. Hii yote ni matunda ya Sunrise. Mimi mwalimu wako Fasadi Saranga, usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube hapo Sunrise TZ ili uweze kupata notification za utengenezaji wa vitu mbalimbali. Usika angalia hizo video ili uweze kupata ujuzi kidogo kupitia Sunrise. Hii ndo Sunrise, ikikuacha lazima ikubebe, yani kama maji. Yani ukikosa kuyanywa lazima uyaoge, ukikosa kuyaoga lazima uyanywe. Yaani hivyo vitu vyote kutoka Sunrise. Sera yetu ni moja ile ile, take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Believe in yourself, you will be a hero. From zero to hero. From zero to hero. Haya ndo mafanikio ambayo Sunrise imeafikia hadi sasa, na malengo yake kuanzia mwezi wa 7 mwakani Sunrise itazunguka Tanzania mzima ikiwa inatoa mafunzo ya ujasiriamali, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zisizokuwa za viwandani. Naposema bidhaa za Sunrise na kitabu kama hiko tunachokiona hapo na kuna kingine kinakuja. Tunaposema bidhaa za viwandani inamaanisha zile bidhaa ambazo zinatumia kemikali na kuna zingine ambazo hazitumii kemikali. Hii ndiyo Sunrise. Kama uko mbali na hapa nilipo Mtwara, unaweza kutufuata WhatsApp kwa link ya description hapo, au ukaicheki hiyo namba ukaandika niunge, tukakuunga kwenye darasa letu ambao utalipia shilingi 5,000 tu, utapata masomo 30 ya Sunrise. Hapo ndo utakuwa unajipatia fursa ya wewe kuweza kufanya jambo. Na ukishajiunga na Sunrise, ukishajiunga na kupata mafunzo, utapelekwa moja kwa moja kwenye kundi la Sunrise White Team. Huko mtadiscuss mambo mengi zaidi. Huko utadiscuss mambo mengi zaidi, utakuwa member wa Sunrise milele. Popote tutapofika, wewe utakuwa mwenyeji wetu, au tutashare mambo mengi ya kijasiriamali. Nakutakia siku njema, usisahau kusubscribe account yetu. Asante. Nakutakia siku njema, pia usisahau kusubscribe. Karibu Sunrise kuweza kujipatia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Ni mimi msimuliaji wako au mwalimu wako Fasadi Saranga kutoka Sunrise. Kati ya kitu pendwa sana kwa saizi, ujasiriamali ni ajira. Asante.